Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari ule wa 23.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye. Sijui ni kwa nini Mungu ananikumbusha juu ya kuamini. Pengine watu wengi imani zao imefika mahali zimekwisha. Wamebaki ni Wakristo, lakini imani kwa Mungu haipo. Kusali au kuabudu imekuwa ni utaratibu kama utaratibu mwingine. Haleluya. Lakini binafsi ukimuuliza mtu hawezi kukuambia Mungu amefanya nini kwake. Hawezi. Ila atasema tu nasikia Mungu anafanya. Haleluya. Ukimwambia Mungu amefanya nini kwako, atasema nasikia Mungu alifanya wakati wa Mtume Paulo. Ukimwambia nini Mungu amefanya kwenye maisha yako, atasema nakumbuka Biblia inasema Petro alimponya mtu aliyekuwa katika ule mlango wa mzuri. Atakwambia hizo historia. Ni kwa sababu kwake kwa Mungu ni kama historia, ni mambo ya historia kama vitu vingine. Amen. Haleluya. Lakini kuamini kwamba Mungu yupo na anafanya kazi, hiyo tena ni jukumu jingine. Kwa sababu kwake vitu vingi havijawahi kutokea, anasikia kwa wengine anatenda. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu amesikia, pengine anaamini tu kwamba hiyo inatokea tu kama bahati. Ndio maana watu wengi anapofanikiwa anasahau Mungu amemfanikisha kufika pale, anasema ni bahati. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini kwa wewe ambaye unamfahamu Mungu, kinachotuunganisha na Mungu ni imani. Haleluya.
Amen.
Kinachotufanya tuitwe Wakristo ni imani, sio dini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaposema imani, watu wanazungumza wewe ni imani gani? Sio mtu wa kuamini nini? Hapana. Tunapozungumza imani ni kumwamini Kristo, ni kumwamini Mungu kwamba anaishi. Ni Mungu yule yule aliyefungua bahari ya Shamu, ni Mungu yule yule aliyemfufua Yesu. Haleluya. Na Roho yule yule ambaye alitumika kumpeleka Yesu jangwani, akakaa siku 40 pale jangwani akiwa hali wala kufanya nini, lakini alikuwa na mwili.
Amen. Amen. Amina. Kunywa.
Haleluya. Na Yesu alikuwa anasikia njaa kama wengine. Haleluya.
Amen.
Maana aliuvaa mwili. Haleluya.
Amen.
Na kuna mahali pengine alisikia njaa, akauona mti, akataka kuchuma matunda, akaona hamna matunda katika ule mti, akakasirika. Haleluya. Maana alikuwa anasikia njaa.
Amen.
Maana alikuwa na mwili wa kawaida. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa huu mwili uliweza kukaa usiku na mchana bila kula kwa siku 40. Je, unaamini nini? Haleluya. Je, unaamini nini? Au unamwangalia Mungu kwa viwango vipi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana wote tunamuita Mungu, wote. Watu wote hapa duniani wanamuita Mungu, wengine wana Mungu wao. Haleluya. Kwa hiyo unaposema Mungu ni Mungu gani? Halo? Kwa hiyo wengine wamemweka Mungu kama sehemu ya miungu wengine, kwamba huyu ni Mungu wa kwanza, wa pili, wa tatu, na mwingine unamwongezea hapo Mungu mwingine ni Mungu Yesu. Kwa hiyo ana miungu wengi na ana imani, anaamini katika hiyo miungu. Na Biblia inazungumza hata wakati ule wa Musa alipoondoka tu kidogo, akawaacha wale jamaa wakahisi amechelewa sana, wakamwambia Haruni, hebu tujitengenezee Mungu wetu. Halo? Tutengeneze Mungu wetu ili tupate kumwabudu. Wamesahau yule Mungu aliyewatoa wapi? Misri. Aliyewapitisha kwenye bahari ya Shamu, wakasahau. Wakaanza kumtafuta Mungu wao wenyewe wanayemtaka wao. Haruni akasema sawa, mlichukua dhahabu. Nakumbuka wakati mnaondoka mlichukua nini? Dhahabu, si ndio? Wakati mnaondoka kwa Misri, maana nyinyi mlikuwa watumwa, msingeweza kuwa na dhahabu. Wakazikusanya, wakatengeneza sanamu, wakamwita Mungu. Halo? Kwa hiyo baada ya kutengeneza sanamu, Musa anakuja anashangaa, hawa watu alifikiri wamemwelewa Mungu sana. Miujiza haikufanyi wewe binafsi kumwamini Mungu. Amen.
Amina.
Wako watu wanaamini watu baada ya kumwamini nani?
Mungu.
Anasema bila yule mtume, bila yule nabii, bila yule nani, mimi nisingepona. No! Bila Yesu aliye hai, bila ufalme wa Yesu aliye hai kunileta hapa duniani nisingalipona.
Yeah. Yes.
Bila ufalme wa Yesu leo nisingepona, maana nilikuwa mgonjwa wa dhambi.
Yes. Amen.
Halo?
Amina.